Yangu nataka nipeane rambirambi zangu kupitia kwa Kang'ata wa Barua. Kang'ata wa Barua, si anajua kuandika barua? Si aliandikia Uhuru Kenyatta? Sasa wakati imefika, nataka Kang'ata wa Barua aandikie rafiki yake William Ruto nini? Gavana Kang'ata, la kwanza utaambia Bwana William Ruto ni kwamba watu wako wa Murang'a, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya wamesema yeye ni one one. Haukusema hapa, hiyo useme kwa barua yako. La pili, mwambie we the United Opposition of the Republic of Kenya, we resent and we reject your illegal, your unlawful, your unconstitutional shoot to kill order. Wewe ulitoa order vijana wauawe. Mwaka jana 2024 wakati Gen Z wametokeza, there was a shoot to kill order na vijana walikuwa wanapigwa risasi kwa kichwa. Mimi nilienda kuzika vijana wachache akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu, a freedom fighter kule Machakos. Kwetu nilizika kijana Willy Sitati, mchanga kama huyu Boni, Kimilili, Maini kule mimi natoka. Mjukuu wa Elijah Masinde, another freedom fighter, alipigwa risasi akawa kijana 22 years old. Sisi tulikuwa tunashangaa huyu jamaa akisema bottom up anamaanisha nini? Bwana Kang'ata mwambie hata wewe haukuelewa bottom up ni nini. Kumbe bottom up ilikuwa ni kutoa vijana chini awapeleke mbinguni kupitia risasi ya polisi wake. Si umeelewa bottom up sasa? Na sisi tumesema huko Western mambo ya bottom up tumesema tawe, tumekataa. Watu wa Murang'a, mambo ya bottom up mmekataa. Kupeleka watoto wetu kutoka hapa chini duniani kuwapeleka mbinguni kwa risasi, mmekataa. Sisi hiyo pia tumekataa. 2023 alipeleka vijana 75, aliwatoa bottom akawapeleka mbinguni kwa risasi, waliouawa kwa hayo maandamano. Mwaka jana vijana 61 walipigwa risasi wakauawa Gen Z. Mwaka huu 25th June aliua vijana 19. Saba saba hii ilipita, iliyoanzishwa na Matiba na Rubia, ameua vijana 31, meaning in 2 months time William Ruto na serikali yake na polisi wake wameua vijana zaidi ya 50 mwaka huu peke yake. Mwambie Kang'ata wa Barua ya kwamba nchi hii imemeza damu ya kutosha ya vijana. William Ruto, stop the killings of Gen Zs. Stop the abduction of Gen Zs. Stop these extrajudicial killings. La mwisho nataka niseme hivi kwa watu wa mlima. Sisi tumeanza kuona agenda iliyokuweko 207, agenda ya 41 against 1. Now we know William Ruto was the main architect wa 41 against 1. Wakati ya isolate jamii ya Kikuyu, jamii ya mlima huu. Leo twasema tukiwa Murang'a, hapa kwa Matiba, hapa kwa Rubia, waliopigania hii katiba ya kwamba William Ruto hatutakubali uturudishe kwa hiyo barabara ya 41 against 1. Watu wa mlima msiuziwe uoga, hamutatembea peke yenu. Hapo mkiona Stephen Kalonzo Musyoka, huyu mwanaume alitembea na Kibaki, akasimama na Kibaki, akaokoa Kenya. Yeye amesema atatembea na Riggy G, atatembea na Uhuru na watu wa mlima. Mnakubali tutembee pamoja? Watu wa Kisii wamesema watatembea na nyinyi. Mumeona Umasaini, mimi nimetoka Western na huyo Okiya Omtatah, kutoka Mbale mpaka Kitale, wamesema ni one time watatembea na ninyi. Mtu asiwauzie woga, you'll never be isolated, you have a right to be here. Na yale yanafanyika hapa, Bwana Ruto, is not a Mount Kenya affair. The rebellion is not by Kikuyus, it's not by Mount Kenya, it's by the entire Kenya. TIFA imeonyesha 86% ya Wakenya wamepoteza imani na serikali hii. Only 14, asilimia 14 ya Wakenya bado wana imani na serikali ya Ruto. Sasa ukiwa hawa watoto, will you kill all the 86% who have rejected you? Twakushukuru leo umeapisha IEBC. IEBC beginning today, the countdown begins to 10th of August 2027.
Gen Z, the greatest way to honor mwenzenu huyu Boni ni kuchukua kura, kuchukua kitambulisho na kupeleka William Ruto wapi?